Zimebaki siku chache kuwadia Disemba 16 mwaka huu 2024 kushuhudia kinyang'anyiro cha kuwapata mchezaji bora wa mwaka wa Afrika, tuzo ya klabu bora ya mwaka ya Afrika, tuzo ya golikipa bora wa mwaka wa Afrika na tuzo nyinginezo. Shughuli hii, tuzo hizi zitatolewa siku hiyo ya Disemba 16 kule nchini Morocco katika eneo la Marrakesh. Miongoni mwa vipengele ambavyo vinatarajiwa kuwa na ushindani mkali ni tuzo ya kuwania kipa bora wa mwaka wa CAF. Yes, kipa bora. Tuzo hii inahusisha magolikipa waliofanya vizuri katika kipindi husika, kwa sababu tuzo hizi zinaangalia performance, ufanisi wa wahusika kwa maana ya klabu za mpira wa miguu barani Afrika, lakini pia wachezaji wa mpira wa miguu barani Afrika kwa kipindi cha kuanzia Januari 2024 mpaka Oktoba, yani mwezi uliopita Oktoba 2024. Wale waliofanya vizuri katika kipindi hiki ndio ambao mwisho wa siku wawania tuzo wake, nominees walioteuliwa na jopo lile la wataalam ndani ya CAF ndilo limewataja na ndio ambao wanashindania tuzo hizo. Katika eneo la kipa bora tunafahamu wapo makipa 10 wanawania tuzo hizi. Baadhi yao ni nani? Yuko Djigui Diarra wa klabu ya Wananchi Yanga ya nchini Tanzania pamoja na timu yake ya taifa ya Mali. Yupo Ronwen Williams wa klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na timu ya taifa ya Afrika Kusini. Lakini pia yupo Stanley Nwabali, golikipa wa klabu ya Chippa United ya Ligi Kuu ya Afrika Kusini na timu ya taifa ya Nigeria, ambaye alifanya vizuri sana katika michuano ya fainali za AFCON iliyofanyika kule nchini Ivory Coast. Lakini pia wapo golikipa kama Munir El Kajoui wa klabu ya RS Berkane ya kule nchini Morocco. Wapo golikipa Mustafa Shobeir wa klabu ya Al Ahly na timu ya taifa ya Misri. Yupo golikipa Amanallah Memmiche wa klabu ya Esperance de Tunis na timu ya taifa ya Tunisia. Yupo Lionel Mpasi wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hao ni miongoni mwa magolikipa nyota tukawania tuzo hizo tuzo hiyo ya golikipa bora wa mwaka wa CAF kwa msimu kwa tuzo hizo zitakazotolewa kule Marrakesh. Mwingine ni pamoja na Yahia Fofana wa mabingwa wa Afrika wa fainali za AFCON zilizofanyika kule Ivory Coast. Bingwa alikuwa ni mwenyeji Ivory Coast. Kipa wake Yahia Fofana yumo katika orodha ya kuwania tuzo ya kipa bora, tunafahamu vizuri. Sasa kati ya wote mimi naona watatu ni miongoni mwa wale watakaotoa chachu kubwa katika ushindani huu. Sijamtaja tu Osama Ben Bout wa klabu ya USM Alger na timu ya taifa ya Algeria. Watatu hawa naona kana kwamba kutakuwa na ushindani, ni miongoni mwa wale watakaotoa ushindani mkali kutokana na vile ambavyo wamefanya vizuri katika klabu zao kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ni kuna huyu Mustafa Shobeir, yes, wa klabu ya Al Ahly ambao ni mabingwa wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Lakini mwingine ni huyu Amanallah Memmiche, yeye wa klabu ya Esperance de Tunis. Huyu Shobeir wa klabu ya Ahly ambao ni mabingwa, huyu wa Esperance de Tunis. Halafu kuna Djigui Diarra, huyu ni wa Yanga na timu ya taifa ya Mali. Yes, hawa ni miongoni mwa wale ambao naona watatoa ushindani mkubwa, ingawa simaanishi kwamba ndio mmojawapo lazima atwae tuzo hiyo ya kipa bora, kwa sababu wengine nao wamefanya vizuri na ndio maana wamo ndani ya top 10. Yes, kwa mfano Nwabali alifanya vizuri sana. Kwa mfano Ronwen Williams tunafahamu vizuri katika fainali za AFCON jinsi alivyokuwa akiibeba timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana, hasa katika mikwaju ya penalty. Tunakumbuka katika tukio mojawapo, katika mechi mojawapo alicheza penalty 4 katika mechi moja na kuifanya Afrika Kusini isonge mbele. Kwa ufupi, ni tuzo ambazo makipa wote 10 wana sifa za kutoa tuzo hiyo, na ndio maana wamo katika orodha wale nominees, wale wateuliwa wa kuwania tuzo hiyo. Lakini mimi kwa upekee nimeamua tu binafsi kuchagua watatu kuona kana kwamba wao ni miongoni mwa wale watakaotoa ushindani. Yes, na hasa kwa kuangalia tu walivyoshiriki Ligi ya Mabingwa barani Afrika, sio michuano mingine. Lakini CAF wenyewe hawaangalii tu michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ipo michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF, ipo ufanisi wao katika ligi wanazoshiriki, lakini kubwa zaidi performance yao, viwango vyao kwenye timu za taifa, hasa kwa kutambua kwamba fainali za AFCON zimehusisha pia sifa za miongoni mwao kuwamo katika orodha hii. Kipi kilichonivutia na kuona hawa watatu ni miongoni mwa wale watakaotoa ushindani mkali ni kama ifuatavyo. Kwa kuanzia, Huyu Mustafa Shobeir, kwa nini namuona ana nafasi nzuri ya kutoa ushindani kwenye tuzo hiyo? Yeye ni miongoni mwa wale tunasema kwa kiasi kikubwa waliibeba mabegani mwao Al Ahly na kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu uliomalizika 23-24. Yes, ni kwa vipi? Ni kwamba tunafahamu vizuri Al Ahly mpaka kufika fainali kutoka hatua ya makundi, maana yake ilicheza mechi 12 kutoka kwenye kundi lao la D, waliokuwa na Yanga, waliokuwa na CR Belouizdad, waliokuwa na Medeama, mechi 12 mpaka kufika fainali kwa ujumla wake. Kwenye mechi 12, Mohamed El Shenawy, kaka mkubwa kwa maana golikipa mzoefu zaidi kwenye Al Ahly, ana miaka 35, yeye alicheza mechi tatu. Tunafahamu vizuri kwenye mechi hizi tatu Mohamed El Shenawy aliruhusu bao moja lile wakati wakitoka sare ya 1-1 na Yanga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, bao lililowekwa wavuni na Peodoh Pacome Zouzoua. Lakini baada ya hapo akapata majeraha ambayo yalifanya awe nje, ndipo Mustafa Shobeir ambaye yeye ni kipa namba 2 kutoka El Shenawy katika klabu ya Al Ahly, Shobeir alipoingia mechi zote zilizosalia 9 za ligi ya mabingwa barani Afrika za Al Ahly mpaka fainali, yeye ndo alisimama langoni. Kwa lugha nyingine alicheza kwa dakika 810. Kwenye dakika hizo 810 huyu Mustafa Shobeir, wapinzani walipiga mashuti 29 ya kulenga lango. 29, kwa sababu Al Ahly ikiwa na mabeki wake kina Mohamed Al-Monem ambaye hivi sasa yupo nchini Ufaransa, lakini akina Rami Rabia, akina Yasser Ibrahim walikuwa wameruhusu wapinzani kufika kwa wingi kwenye lango lao. Katika msimu ambao Al Ahly ilifika sana langoni kwao ni pamoja na msimu huu. Mechi dhidi ya Simba kwa mfano, kwa Mkapa jijini Dar es Salaam kwenye hatua ya robo finali, Simba walipiga mashuti 7 ya kulenga lango. Marudiano kule Misri, Simba walipiga mashuti 2. Mechi mbili Simba walipiga mashuti 9, hawakuambulia bao hata moja. Huyu kipa Mustafa Shobeir ndiye aliyowabania kwa kucheza mashuti yote wakati Simba ikifungwa 3-0 katika mechi ya robo finali. Lakini kwa ujumla kwenye mashuti 29 huyu mwamba kacheza saves 29 zote. Kwa lugha nyingine, 100% ya mashuti yote yaliyopigwa kulenga lango la Al Ahly, yeye akiwa langoni, hakuna hata moja lililoingia wavuni. Na ndio maana Al Ahly wametoa ubingwa wakiwa kwenye michuano yote kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Wameruhusu bao moja tu lile aliloruhusu Mohamed El Shenawy, lakini yeye mashuti 29 kacheza yote. Tena mashuti 17 kati ya 29 yamepigwa na wapinzani wakiwa ndani ya box. Yes, yote kacheza, hakuruhusu bao lolote. Ndio maana namuona kana kwamba yeye Mustafa Shobeir ni miongoni mwa wale watakaotoa ushindani mkali katika kuwania tuzo hizi. Ukiondoa Mohamed huyu Mustafa Shobeir, wengine kati ya watatu ambao nimewataja kwamba watatoa ushindani mkali ni huyu Amanala Memish. Amanala Memish, yeye Memish akiwa na klabu yake ya Esperance de Tunis alipigiwa mashuti 28, mashuti 28 akiwa amecheza mechi zote za kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Maana tunafahamu vizuri Esperance de Tunis walicheza fainali na Al Ahly, ndipo Al Ahly wakatoa ubingwa. Lakini katika mechi zao zote 12 kutoka hatua ya makundi mpaka fainali, yeye alicheza zote. Kwa lugha nyingine alicheza dakika 1080. Yes, dakika 1080, dakika 1080. Katika dakika hizi 1080 Memish, wapinzani walipigia mashuti shots on target zilizolenga lango mashuti 28. Huyu mwamba akacheza saves 24, 24. Kwa lugha nyingine aliruhusu mabao 4. Save 24, maana mashuti 24 ameyacheza kati ya 28. Unaona kana kwamba kiwango cha ufanisi ni 86%, kwa sababu itakuwa 24 chini 28 mashuti yote yaliyopigwa kulenga lango, ukizidisha kwa 100 unapata ni 86%. Kwa hiyo mashuti yaliyopigwa kulenga lango kwa Esperance de Tunis 86% aliyacheza. Hiyo haitoshi, alifanya clearances. Kuna kitu tunasema clearances. Mara nyingi clearances anapofanya kipa huwa ni pamoja na kucheza 1v1. Anatoka akiwa kama golikipa, anakuwa kama mchezaji nje ya eneo lake na kwenda kuuosha mpira kwa viungo vingine visivyokuwa mikono. Huyu mwamba alifanya hizo saves, I mean clearances 14. Yes, na katika mashuti 24 aliyocheza, mashuti 14 aliyacheza inside the box, ndani ya box lao.
Kama ukihusisha matukio yote ya kushambuliwa kwao, mashuti ya kulenga lango na clearances, maana yake alikumbana na visanga 42, vyote aliokoa visanga kutoka kwa wapinzani, kwa maana kujumlisha zile clearances na saves na mashuti yote waliopigiwa ya kulenga lango yalikuwa 42, lakini akacheza na kuruhusu mabao manne tu. Yeye namuona kana kwamba yumo miongoni mwa wale ambao wataleta chachu kubwa. Lakini kwa Mustafa Shobeir nilisahau tu kukumbushia kwamba naye alicheza clearances 10. Kwa hiyo matukio yalimhusisha 39. 29 ya kulenga lango, halafu ongezea na clearances 10 alizocheza, ni matukio 39 ya jitihada za wapinzani kufunga dhidi ya Al Ahly wakiwa wanamkabili golikipa Mustafa Shobeir, yeye aliokoa vyote. Tuje kwa Djigui Diarra. Djigui Diarra wa Yanga. Yanga kama ilivyokuwa kwa Esperance de Tunis na Al Ahly ni miongoni mwa timu ambazo zilifikiwa sana na wapinzani kwenye lango lao. Ndio, tunafahamu vizuri. Yanga walicheza kuanzia hatua makundi mpaka robo finali walipocheza dhidi ya Mamelodi Sundowns na kutolewa kwa penalti 3-2. Yanga jumla walicheza mechi 8. Katika mechi 8 hizi Djigui Diarra alicheza mechi 7. Moja alicheza Metacha Mnata katika mechi dhidi ya CR Belouizdad kule Algeria. Alipigiwa mashuti matatu ya kulenga lango, yote kamba. Yanga wakafungwa mabao 3-0, tunakumbuka vizuri. Mechi zilizofuatia 7 zote alicheza Djigui Diarra. Kwa lugha nyingine alicheza kwa dakika 720. Yes, minutes, dakika 720. Katika dakika hizi 720 Djigui Diarra alipigiwa mashuti ya kulenga lango na wapinzani, shots on target, alipigiwa mashuti 25. Katika hayo 25 Djigui Diarra akacheza saves 22 kati ya 25. Kwa lugha nyingine, Djigui Diarra mashuti yaliyopigwa kulenga lango kwa Yanga yeye akiwa langoni kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, asilimia 88 alicheza, kwa maana ya 22 chini weka 25 zidisha kwa 100, utakuta alicheza saves asilimia 88 ya mashuti yote yaliyoelekezwa kwake. Lakini mbali na hiyo alifanya clearances, kuosha mipira akitumia viungo vingine mbali na mikono yake, alifanya clearances 9. Kwa hiyo alikutana na visanga vingapi? Chukua 9 jumlisha 9 ongezea mashuti 25 ya kulenga lango, alikumbana na visanga 34. Yes. Lakini nini kikatokea? Akaruhusu mabao matatu. Yes, kwa sababu alicheza zile saves 22 alafu akafanya clearances 9 kati ya matukio 34 yaliyohusisha wapinzani kufanikiwa kumwendea yeye Djigui Diarra, ama kwa kupiga shuti la kulenga lango ama kutaka kumkaribia kwa hali ya 1v1, yani mmoja dhidi ya mmoja, yani mchezaji wa timu pinzani dhidi ya yeye Djigui Diarra. Wakati huo ukuta wake kina Ibra Bacca, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, akina Dickson Job wakiwa wameshazidiwa, wameshaachwa na wapinzani katika nyakati tofauti tofauti. Djigui Diarra alicheza kwa ufanisi sana na kujikuta akiokoa Yanga kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama si ufanisi huu, manake Yanga pengine safari yake ingekuwa ya vikwazo zaidi. Sasa nimewataja watatu kwamba wataleta chachu kubwa katika ushindani wa kuwania tuzo ya kipa bora. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.